Kwa kifupi, Msigwa sio mwanachama wetu tena. Sina hofu hata kidogo. Kila atakaye andaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, ujue ni zaidi ya Msigwa. Yeye kaamua kuachana na CHADEMA, aachane kuitaja CHADEMA, afanye siasa zake huku alikoenda. Kuitaja CHADEMA ni ishara kwamba bado anakipenda chama chetu. Lakini Mheshimiwa Katibu na viongozi mliopo, huenda bado mchungaji Msigwa anakipenda chama, kwa hiyo endelee kuwa naye karibu, huenda mnaweza kumshawishi tukamrudisha kwenye chama. Hilo namkaribisha. CHADEMA ni kama meli, anashuka mmoja wawili, wanapanda watu 200 300. Kwa hiyo tunaomba muwapuze wanaotoa hizo taarifa za kwamba CHADEMA Iringa imekufa. CHADEMA iko salama, na hawa viongozi wametuhakikishia tunakwenda kushinda mitaa 192. Hakuna mtaa hata mmoja tunaacha. Lakini kama haitoshi, wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye uchaguzi mkuu. Tunahakikisha tunashinda halmashauri jimbo la Iringa mjini. Na tunawahakikishia CHADEMA tunakwenda kushinda ubunge jimbo la Iringa mjini. Yote yaliyokuwa yanatekelezwa na Eze tukiwa naye mchungaji Peter Simon Msigwa kama mbunge wa CHADEMA, kama kiongozi wa CHADEMA, hayakuwa ya kwake, yalikuwa ni ya chama. Kwa hivyo, kwa sababu chama kipo, kitaendelea kuyasimamia yale mazuri yote. Kwa hiyo muwapuze. Lakini kuna taarifa kwamba kuna viongozi wa CHADEMA wanahama na Msigwa. Ni hivi, kila mwanachama amejiunga na chama hiki kwa kuheshimu katiba yetu ya chama, falsafa za chama, itikadi za chama na miiko ya chama vile vile. Kwa hivyo kuondoka kwa Msigwa hakumfanyi mtu amfuate. Msigwa ameondoka na sababu zake, sisi hatuna sababu za kuondoka hiki chama. Lakini niwahakikishieni, hiki chama swala la kuhama sio story. Tulikuwa na Dr. Slaa katibu mkuu, alihama chama kilibaki salama. Tulikuwa na Mashinji, alihama chama kilibaki salama. Na hata hivi sasa jimbo la Iringa mjini kwa pamoja, ni kweli mchungaji Msigwa alikuwa rafiki yetu, tumefanya naye kazi, lakini toka siku ile amejiunga na Chama cha Mapinduzi, tunamtreat kama muhasimu wetu wa mambo ya kisiasa.
Kila atakaye andaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini ujue ni zaidi ya Msigwa.
Na tukikutana naye tutapambana naye kama tunavyopambana nao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata sasa mkimuuliza hawezi kuzungumzia CHADEMA tena, atazungumzia CCM. Kwa nini asiwe mhasimu wetu? Kwa hiyo nataka tuhakikishieni viongozi wa chama wako imara kwa ajili ya kwenda kulinda chama chao na kuhakikisha kinapata ushindi. Ameondoka Msigwa peke yake, viongozi wote tupo hapa. Unavyoona tuna kamati tendaji, mimi nazungumza nipo. Kwa kifupi, hakuna yoyote aliyeondoka mjumbe wa kamati tendaji, tupo salama. Kwa hiyo tuliona haya tuwaambie waandishi wa habari, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi na hata sasa kwenye mitandao mengi. Lakini cha kwanza tumeomba viongozi wetu wa chama, kwa sasa tunahitaji kuboresha umoja wetu, tunahitaji kuboresha uponde wetu. Swala la kuondoka Msigwa kisiwe chanzo cha kukibomoa chama chetu. Kila mwanachama aliyoko hapa mbele awe ana wivu mkubwa wa kukijenga chama chao ili kiendelee kuwa salama. Na hivi sasa tunajipambana, tunataka twende kufanya kazi ya usajili wa wanachama. Tunataka tumuonyeshe Msigwa kwamba hiki chama ni taasisi, itaendelea kuwa imara. Kuondoka kaondoka yeye, CHADEMA itaendelea kuwa imara. Na mimi nayezungumza hapa, wamezungumza maneno mengi. Ni hivi, mimi kuondoka CHADEMA nitakuwa wa mwisho baada ya hiki chama kufutwa na msajili wa vyama vya siasa. Nina imani na CHADEMA leo mpaka kesho. Na niwahakikishie tu, CHADEMA hatujawahi kaa na mtu ambaye hana uwezo wa kuendana na maadili ya CHADEMA. Huwa wanaondoka wenyewe kama alivyoondoka mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa katutumikia kwa kipindi chake, amefika mahala amechoka, ameenda kuanza maisha yake mapya huko. Na kuanzia sasa sisi kama chama, issue ya Msigwa sio story tena. Na naomba muelewe hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa waandishi wa habari, tuliona tualike tuwaambie haya kwa sababu haya ni maadhimio ya kikao hiki cha viongozi wa chama wa jimbo pamoja na viongozi wa kwenye chama kata, kwamba wako tayari kwa ajili ya mapambano ya kukijenga chama chao. Kuondoka Msigwa hajawakatisha nia, chama bado kiko imara na kitakuwa imara sana, na inawezekana akakaa miezi miwili mitatu akarudi CHADEMA kwa sababu ataona siasa za CCM haziwezi. People! Kwa kifupi, Msigwa sio mwanachama wetu tena, na ndio sababu tukasema tunamtreat kama muhasimu wetu wa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo kama kuna kiongozi wa chama Atafanya kazi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi, sisi chama tukapata taarifa za uhakika, tutamchukulia hatua, kwa sababu kazi ya viongozi ni kukilinda chama chao, ndio kazi yao. Lakini mpaka sasa hatujayapata hayo, lakini hapo tu kwenye mtandao ya kwamba sisi tunaondoka kamati tendaji la Msigwa, ambayo tumekanusha sisi hatuondoki. Lakini cha pili, kama chama tunajipangaje kwa ajili ya kufanya mikutano ya hadhara? Chama lazima kiwe na mipango. Chama lazima kiwe na mipango ya uendeshaji wa shughuli za kichama. Issue ya Msigwa hawezi kutufanya tukurupuke kufanya mkutano wa hadhara. Yeye kashaondoka, sisi chama kinaendelea na mipango ya ujenzi wa chama kama kawaida. Bahati nzuri tulishakuwa na ratiba ya ziara ya kuboresha chama chetu kwenye kata zote 18, hizo zitaendelea. Lakini baada ya kumaliza hizo ziara tutakuwa na mpango kazi wa mkutano wa hadhara. Sisi mkutano wa hadhara hatuuitishi kwa sababu ya mchungaji Msigwa. Tunauitisha mkutano wa hadhara kwa ajili ya kutoa elimu ya uandikishwaji daftari la wapiga kura, kwa ajili ya kutoa elimu watu kugombea.
Kila atakayeandaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini ujue ni zaidi ya Msigwa.
Tunatamani tuone mtaa anayoishi Frank Leonard, awareness yako ulionayo, tunakupa mwenyekiti mwenye awareness inayofanana na wewe. Ndio maandalizi ya chama. Kwa hivyo tunataka tuje tuwaambie kwenye mkutano wa hadhara umuhimu wa kuwa na viongozi wazuri wa serikali za mitaa. Sina hofu hata kidogo. Peoples. Kila atakayeandaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini ujue ni zaidi ya Msigwa. CHADEMA anashuka mtu, anapanda mtu, na huo ndio mfumo wetu wa chama. Tunagombea wengi, ili jimbo usifanye masiala, tunagombea wa kutosha. Na CCM wakae mkao wa kula, wanapigwa saa 8 asubuhi. CCM wameshindwa kuongoza Tanzania. Leo kuna utekwaji, watu wanatekwa ovyo, hawana hata uwezo kusema. Leo baadhi la vijana jana wameongelea Watanzania. Ukija jimbo la Iringa mjini, kila siku machinga amegeuzwa mada. Yaani mkuu wa wilaya hajui kutatua mgogoro wa machinga, mkuu wa mkoa hajui kutatua mgogoro wa machinga, madiwani hawezi kutatua mgogoro wa machinga, wabunge hawezi kutatua mgogoro wa machinga, alafu niambia watatawala halmashauri. Wanatumia uchawi. Yaani kwenye kata yako unayoishi utatawaliwa diwani wa CHADEMA, utake usitake. Mimi niseme jambo moja, bahati nzuri mashambulizi aliyoyafanya ameyafanya kwa mwenyekiti wa chama taifa. Tumeelewana? Sasa chama ni taasisi, atajibiwa kadri anavyotoa hayo matamko yake. Na hata sasa anajibiwa. Anajibiwa. Na ningemsihi tu kakaangu Msigwa, ukiacha uhasimu, uadui aliyoutengeneza kati ya mimi na yeye wa kisiasa, naomba nimsihi tu. Waswahili wanasema usitukane mkunga wakati uzazi ungalipo. Inaweza kukusaidia. Itamsaidia sana. Yeye kaamua kuachana na CHADEMA, aachane kuitaja CHADEMA, afanye siasa zake huku alikoenda. Kuitaja CHADEMA ni ishara kwamba bado anakipenda chama chetu.
Kila atakayeandaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini ujue ni zaidi ya Msigwa.
Lakini Mheshimiwa Katibu na viongozi mliopo, huenda bado mchungaji Msigwa anakipenda chama, kwa hiyo endelee kuwa naye karibu, huenda mnaweza kumshawishi tukamrudisha kwenye chama. Hilo namkaribisha, akiona kule hakumfai, na kwa kweli sehemu pekee Msigwa anakoweza akafanya siasa za uhuru ni CHADEMA, ila kwa CCM sidhani, na nahisi kutamshinda. Kwa hiyo tutamkabili kadi tulivyokuwa na wakabili wenzake, na yeye ajiandae hivyo hivyo. Swali la Msigwa amenunuliwa na CCM, amepewa ahadi ya vyeo na CCM, atajibu Msigwa mwenyewe kadi alivyoahidiwa. Sisi hatuwezi kumsemea Msigwa tena. Ambacho hamjui, labda niwaambieni leo. Mimi ni zao la kwanza la udiwani wa CHADEMA mkoa wa Iringa toka CHADEMA imesajiliwa 2010. Na baada ya kupatikana mimi 2010 haimaanishi haya ya ahadi fake hizo sikupewa, nilipewa, nilizikataa. Lakini baada ya hapo nilienda kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama jimbo. Nikafanya kazi nzuri na wenzangu waliokuwepo wote. Tukafanya kazi nzuri, tukaenda tukashinda halmashauri. Tumeelewana? Tukashinda nini? Halmashauri. Kwa hivyo mimi sio mtu wa kuahidiwa ahadi fake, ahadi hewa. Sijawahi kukipenda Chama cha Mapinduzi na sitaraji kukipenda Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi viongozi wao wengi kwa jina la mjini tunawaita ni watu ambao wanayosema sio wanayoyatekeleza.
Kila atakayeandaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini ujue ni zaidi ya Msigwa.
Sijawahi kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, na kwa kifupi siji kuondoka CHADEMA. Otherwise msajili wa vyama vya siasa akifute CHADEMA, na akifuta CHADEMA nitaenda kwenye chama cha upinzani, lakini never kwenda CCM. Hiyo number 1. Number 2, siwezi kukataa kwamba Msigwa sijafanya kazi kwa ukaribu, nitakuwa mwongo. Nimefanya siasa miaka sensitively miaka 15. Huu mwaka wa 20 ndo kaukimbia. Lakini urafiki wangu mimi na yeye wa kisiasa Umeishia siku alipojiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia sasa tukizungumzia siasa, nitamtreat Msigwa kama muhasimu wangu wa kisiasa. Kwa hiyo sitakaa naye karibu kwenye mambo ya kisiasa. Lakini mambo mengine haya ya kifamilia na nini, ataendelea kukaa naye kwa sababu kwanza tunatamani tumshawishi arudi kwenye chama chake. Huko tunaamini kapotea, kafanya maamuzi kwa hasira. Mimi naweza nikasema kafanya maamuzi kwa hasira, lakini haimaanishi nitashirikiana naye kwenye siasa. Swala la siasa mzee, ukiondoka CHADEMA, umeona hii mob ya viongozi hao? Yaani ukiondoka pale nje ukatangaza kujiunga na CCM, hiyo ni familia yako binafsi umeianzisha. Hawa wote sio sehemu ya familia yako. Na hata sasa Msigwa, kwa maana ya urafiki wa kisiasa, hakuna mtu atafanya naye siasa humu ndani. Hakuna. Au hakuna mtu atafanya naye siasa humu ndani za CCM kwa CHADEMA, haiwezekani. Watamtriti kama muhasimu wa kisiasa, watamtriti kama tunavyotiti vibaya CCM, na tutamchapa kweli kweli. Na mwambieni ajiandae maswali ya kujibu. CCM na serikali yake inaongoza leo kwa kuwa na vikundi vya kuteka watu, anazungumzieje? Na ajiandae kujibu maswali yafuatayo: ugumu wa maisha wa Tanzania.
Kila atakaye andaliwa na CHADEMA kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini, ujue ni zaidi ya Msigwa.
Ajiandae kujibu vitu vifuatavyo: ubinafsishwaji wa rasilimali za nchi anaobinafsisha Samia Suluhu Hassan akiwa ndiyo mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi, anajibu nini kuhusu hiyo madhara ambayo tumetengenezewa? Kwa hiyo Msigwa nampa pole kwa sababu anakwenda kujibu maswali ambayo hatakuwa na uwezo wa kuyajibu. Peoples. Naomba nikukumbushe, Msigwa amefanya kazi ya kukijenga hiki chama jimbo la Iringa mjini kwa kuchimba yeye mwenyewe mashimo ya kuweka bendera. Tumeelewana? Kwa hiyo anajua hiki chama. Hiki chama ni muumini wa kuamini katika nguvu ya umma. Wanachama wako tayari kuchangia shughuli za chama chao na wako tayari kuchanga ili mradi tukafanye kazi ya ukombozi wa taifa lao.